Akizungumza na waandishi wa habari, Joseph Kemanya ambaye pia ni afisa utawala kutoka Mkurabita amesema kitendo hicho kitawasaidia kupata fursa ikiwemo mikopo kwa urahisi, ujuzi na uwezeshaji biashara.
Uwezeshaji tuliokuja kuufanya ni uwezeshaji kwa njia ya mafunzo ili hawa wafanyabiashara waweze kuwa rasmi. Lengo la kuwawezesha ni tunataka wawe rasmi kwa sababu kwa kuwa rasmi wanaweza kuzipata fursa zilizopo katika mfumo rasmi. Fursa zinazopatikana kwa wao kuwa rasmi, kuna fursa pia za mikopo, kuna fursa za ujuzi wa uendeshaji biashara. Kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha tumekusanya taarifa za msingi za wafanyabiashara wadogo, bodaboda na machinga, wafanyabiashara wapatao 2000 ambazo zimetusaidia na kuwezesha kufahamu hali zao, mitaji yao inatoka wapi, mazingira ya biashara na uhitaji wa kuendelezwa kwa maana ya mafunzo ili wawe na stadi za kufanya biashara kwa tija.
Kaimu mkuu wa idara ya viwanda na biashara wilayani Kibaha, Adolf Msangi, amesema lengo la mafunzo ni kutangaza kituo kipya cha jumuishi ambacho kitajumuisha taasisi mbalimbali kurahisisha utoaji wa huduma kwa wafanyabiashara.
Tunatoa mafunzo kwa wajasiriamali sisi kama halmashauri ya mji Kibaha kwa kushirikiana na taasisi ya Mkurabita kuwawezesha wafanyabiashara kwa mafunzo mbalimbali ambayo itasaidia kuboresha biashara zao, na kuna wengine ni wapya ambao tunawasaidia katika kuanzisha biashara zao. Lengo la mafunzo hayo kwanza ni kutangaza kituo chetu ambacho tunategemea kuanza mwezi Januari cha kituo cha One Stop Center, kituo jumuishi utoaji huduma pamoja, ambapo katika kituo hicho kutakuwa kuna mataasisi mbalimbali kutoka kwenye pembe tofauti za Tanzania. Tutakuwa tuna watu wa OSHA, tutakuwa tuna watu wa NEMC, tuna TRA ambao pia TRA ni miongoni mwa wadau ambao watakuwa kwenye jengo hili. Lengo la kuanzisha taasisi hiyo ni kurahisisha utoaji wa huduma kwa wafanyabiashara. Kulikoni mfanyabiashara sio atoke hapa aende OSHA, sio wapi au wapi wapi. Huduma yote hiyo atakuwa anaipata kwenye kituo chetu cha jumuishi, ambapo ukitaka kurasimisha biashara yako huna haja sasa kwenda kutafuta maofisi mbalimbali, au watoa huduma wote tutakuwa nao pamoja, kama ilivyokuwa sera ya Tanzania kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wanapata huduma kwa urahisi. Basi ni sisi hapa tumeamua kama halmashauri ya mji Kibaha kuwa na kituo kwa lengo la kumrahisishia mfanyabiashara kuweza kupata huduma yake kwa unafuu.
Nao wafanyabiashara wameeleza namna walivyopokea mafunzo hayo huku wakielezea hisia zao.
Ni makubwa kwa sababu watafungua mahali hapa kituo kitakachotufanya tupate huduma zote. Kwa hiyo sisi kama machinga tutaungana nao kwa kuhakikisha kila mtu amerasimisha biashara yake ili tuweze kufikia uwezeshaji wa kuweza kukopesheka, kwa sababu ilikuwa shida mara ya kwanza kwamba biashara zitambuliki, lakini kwa njia hii matarajio yetu watu wote watapata mikopo.
Nimefurahia kupata mafunzo ya ujasiriamali katika hapa Kibaha. Tumepokea mafunzo mengi na tunafurahi kwa sababu tumejifunza mambo mengi kupitia mambo hayo na mikopo na fursa mbalimbali zinatolewa.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.